5 kwenye msimamo wa ligi inaongoza mimi pointi 1 mbele. Mechi 10 tukiweka hivi Simba na Yanga kabla mechi 15, Yanga alimzidi Simba pointi 5. Unatakiwa utumie di mbili kunisikiliza ili unielewe.
Ndio.
Acha kukurupuka, acha ushabiki. Huyu mtu Yanga akampiga 5. Mimi huyu mtu nimempiga ngapi? 4. Ligi raundi ya kwanza inaisha naongoza mimi pointi 1. Tukirudi nyuma mechi 10 hivi tukiwa sawa Simba na Yanga hivi, Yanga alimzidi Simba pointi 5. Leo mechi 15 Simba anamzidi Yanga pointi ngapi? 1. Na kuuliza hiyo swali, kati ya Yanga na Simba ana drop nani?
Mnyama.
Acha siasa, narudia. Acha siasa. Unaponioji mimi nitakao acha siasa. Huyu mtu alompiga Yanga 5, mimi nilimpiga 4 hapa hapa. Yanga akampiga 5. Huyu huyu, si ndio? Raundi ya kwanza inaisha, Simba anaongoza ligi pointi 1. Lakini kabla raundi ya kwanza kuisha, ukitoa mechi 5 ukiweka mechi 10 10 nyuma, ilikuwepo Yanga anamzidi Simba pointi ngapi? 5. Leo hii raundi ya kwanza inaisha, Simba anamzidi Yanga pointi 1. Kati ya Yanga na Simba alo drop nani?
Yanga kwa pointi 1.
Umeona? Kwa hiyo ni mpira mathematics, sio kelele, sio mdomo. Mathematics is science and football. Sisi tunatumia tekniki. Sisi wenye nchi ndio tumeamua tunataka ubingwa, sio Yanga. Kwa hiyo sisi tukitaka ubingwa hamna mtu akutuzuia. Unstoppable sisi hapa. Unstoppable, hatuzuiliki. Kwa hiyo msemaji wao alisema kwamba raundi ya kwanza ikiisha Yanga anaongoza ligi. Na kuuliza swali lingine hili. Raundi ya kwanza imeisha, anaongoza ligi nani?
Mnyama.
Nani?
Mnyama.
Narudia tena, msemaji wao Ally Kamwe alisema raundi ya kwanza ikiisha Yanga anaongoza ligi. Leo Yanga anamaliza raundi ya kwanza, Simba kamaliza jana raundi ya kwanza. Anaongoza ligi nani?
Mnyama.
Unanielewa vizuri? Narudia tena habari ya marefa. Narudia tena habari ya nini ya marefa? Timu kubwa yoyote duniani, ukiona timu inashambuliwa na timu ndogo inabebwa, hiyo ndio timu kubwa. Hata Man City kipindi anaongoza England, zile timu ndogo kwa zinamwambia inabebwa. Kwa hiyo wadogo wadogo wanatuambia sisi tunabebwa, sisi ndio marejendi. Kwa hiyo lazima tuonekane sisi tunafanya nini, tunabebwa. Waulize swali, na pointi 6 kafu pia anabebwa. Ili useme Simba anabebwa, kuna kitu lazima tukielewe. Tuliza akili yako nielewe. Tunatumia di ngapi? 2. Ligi kuu unasema Simba anabebwa, si ndio? Haya sawa, tunafanana point, mimi nimekuzidi pointi 1. Tuangalie michuano mingine tunaoendana. Michuano mingine Simba Yanga anacheza klabu bingwa. Simba anacheza michuano gani? Shirikisho. Sisi tutatuangana na anabebwa kati ya Simba na Yanga. Ili tumwangana nao bebwa nani ndio tuchanganyue hapa. Yanga anacheza klabu bingwa, Simba anacheza shirikisho. Ukiangalia Yanga matokeo yake ya klabu bingwa na ligi kuu yanafanana.
Hafanani.
Vitu viwili tofauti. Simba matokeo yake ya shirikisho na ligi kuu yanafanana, hafanani?
Yanafanana.
Yanafanana. Nani anabebwa kati ya Simba na Yanga?
Pengine Mandala,
Siasa sasa hizo. Twende. Uliza siasa zako.
Mashabiki wa Yanga wanachojivunia kwao ni kwamba wao wanapiga mpira ambao wanaonyesha kiwango kuliko nyie Simba.
Ndio. Kiwango kipi? Ndio maana nimekuulizaje ili tumgundue anaobebwa nani na marefari na malezimeni. Hii michuano ya ligi kuu tuangalie michuano yao mingine wanaocheza. Yanga anacheza klabu bingwa, Simba anacheza shirikisho. Si ndio? Ukimwangalia Simba na pointi 6 shirikisho, Yanga na pointi 1. Kati ya Simba na Yanga anaofanana yani michuano nani? Simba anafanana na matokeo yake ya ligi kuu, Yanga afanana na matokeo yake ya ligi kuu. Sawa sawa kama vile wewe uuze kahawa miliki V8 ndo Yanga. Anauza kahawa na miliki V8, kwa hiyo ni mwizi. Kwa hiyo Yanga ndio timu inayobebwa na marefa, sio Simba.
Lakini wanasema kwamba wao wamekuja na mpira gusa achia twende kwao.
Kitaalamu. Achia umeona wapi? Achia mtu anajifunga mwenyewe na kifua. Gusa achia hawajaona.
Ila magoli alikuwa matano, kwani alijifunga mangapi?
Gusa achia ndo ajifunga mwenyewe na kifua. Hamna gusa achia. Nisikilize. Mimi shabiki wa Simba, nipo na bodyguard wangu huyo hapa. Atanijibu hili swali. Mimi shabiki wa Simba sijaona gusa achia. Na wewe nyinyi hapo hamjawahi kusikia shabiki wa Simba analalamika gusa achia. Wewe hujawahi kumuona shabiki wangu na mmoja akakwambia huu kweli ubaya ubora, hujawahi kuona?
Nimeshawahi kuona.
Ushawahi kuona? Kwa hiyo Yanga ubaya ubora ameuona. Ila si mashabiki wa Simba gusa achia hatujaiona na tuwezi kuiona.
Lakini gusa achia kama imeanza kufanya kazi hivi.
Sisi ndio tumeona ubaya.
Sema gusa achia imeanza kufanya kazi, mtu kala mkono.
Gusa achia iko wapi?
Mtu kala mkono hapa Mandala.
Wewe umeiona Simba?
Mtu kala mkono.
Wewe nikuulize, Wewe uruhusi kuongea. Wewe mtuhumiwa.
Bwana, muda utafika, ataiona.
Nisikize. Ngoja. Nisikize vizuri. Musa Achia bado hajaonekana. Ubaya Ubwela ushaonekana.
Haujaonekana.
Mashabiki waweka kibao wanaojiwa. Huyu mwenyewe alisema Ubaya Ubwela.
Lakini anasema kwamba ushakufikia kwa magoli mpaka hivi sasa.
Kitu kipi anakupa exclusive news, sikilize hii. Ubaya Ubwela namba 1 ushaisha. Unakuja Ubaya Ubwela namba 2, unaitwa Ubaya Ubwela gusa unase. Ubaya Ubwela gusa unase. Hatari hiyo. Hiyo gusa unase. Ukileta timu umeisha. Drafting football. Ukija kichwa kichwa unakula super. Drafting football zinapigwa hivi tu. And quadratic equation passes squared equation formula.
Ah, wote uongo bwana.
Ubaya Ubwela part 2 hatari. Na uwanja tuami. Wewe nisikilize. Uwanja tuami. Tuna banana hapa hapa. Tuna banana hapa hapa. Wakiroga mchana tunaloga usiku. Wakiroga mchana tunaloga usiku. Wakiroga usiku tunaloga asubuhi. Hapa hapa tuna banana.
Bwana,
Tuna mganga anatoka huko Ikwiriri. Unapojua Ikwiriri?
hebu sikia bodyguard anaongea.
Bodyguard wangu msikilizeni.
Naongea. Nasema hivi, kwanza leo nimemwalika kuja hapa na nikamwambia kwamba hakuna mtu yoyote
Bodyguard.
Jamaa anaongea sana.
atakayekutoa. Wewe ni rafiki yetu, wewe ni mtu muhimu sana kwenye mpira kwa sababu ulilipa kiingilio kwa ajili ya kuja kuangalia mpira, kuja kuiangalia Gusa Achia twende kwao. Wewe ni mtu, wewe mtu wa muhimu sana. Na nikwambie kitu kimoja mdogo wangu, Gusa Achia twende kwao bado haijakufikia. Hii Gusa Achia itampitia kila mtu, kila atakaye kuja kwetu sisi usoni. Gusa Achia itampitia kwa usio na wasiwasi, bado zamu yako haijafika.
Mimi
Ikifika kikombe cha Ally Kamwe, Gusa Achia utakinywa kikombe cha Ally Kamwe.
Ubaya Ubwela umeona hujaona? Ngoja kwanza. Gusa Achia mimi sijaona.
Sasa kwenye ubaya ubwela hapo kwenye sasa, sikia,
Ubaya Ubwela umeona hujaona?
Ubaya ubwela kwa kubebwa kwa penalti.
tulia kwanza, tulia, tulia.
Ubaya ubwela kwa penalti.
Ubaya ubwela tunataka kitu kimoja, sawa?
Ubaya ubwela kwa kubebwa kwa penalti.
Kuna Gusa Achia twende kwao na kuna ubaya ubwela. Tunataka tuambie kitu kimoja, Ubaya Ubwela, nyinyi mnaomiliki Ubaya Ubwela, hebu badilisheni gia basi, kwa sababu mmekuja na mifumo miwili, mmekuja na mfumo wa penati na mfumo wa marefali.
Kwa kubebwa kwa penalti. Penalti FC hiyo.
Hebu tubadilisheni basi kwamba mpate magoli mengi ambayo atakuwa hayana lawama.
Penalti FC.
Mfano, tulia, kwa mfano umeshinda goli 5 kama leo, yani lawama zinaanzia wapi? Hata kama umebebwa, yani unamlaumu mtu kwa engo ipi? Lakini wewe goli ambalo golikipa anashindwa kutendewa haki yake, anaangushwa mbele ya umati wa watu, tunashuhudia
Nakupa fumbo Kizinga, nakupa fumbo. Nyinyi mmedhamini timu ngapi kwenye ligi? Fumbo nataka nikupe. Timu tano.
Zote
Sawa sawa. Sisi tumedhamini timu hiyo.
moja, mwache, tulia, tulia, moja,
Sisi tumedhamini timu hiyo.
moja, moja, safi, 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 mwacheni, mwacheni, safi,
Hapa nataka uniambie. Hawa wamedhamini timu 5. Sisi tumedhamini timu hiyo moja. Lakini hiyo timu moja tuliodhamini, hawa kazi wanayo. Yaani timu hiyo moja tu. Tumedhamini kitaalamu.
Timu gani?
Hata kitaalamu.
Timu gani hiyo?
Hata kitaalamu. Kitaalamu anataka. Sasa hivi tumebadilisha mfumo. Tunatumia transformation and electrical football formula.
Acha kudanganya umma.
Sasa hivi tumebadilisha mfumo. Tunatumia transformation and electrical football formula.
Acha kudanganya umma.